Nilijua tu hukai na kitu wewe.
Mzee wangu umekuja hivi hivi.
Ina maana muuzaji ameniongopea. Anyway, wewe endelea kufanya kazi hiyo hiyo, nitakutafutia nyingine. Nitakuchukulia nyingine.
Ndio maana nakupenda dadi. Baba.
Kwamba mnioni?
Tunakuona sana. Ila umekuwa mbishi sana kupelekwa hospitali. Sasa hiyo ndo sababu ya kupelekwa hospitali leo.
Mama pole.
Asante.
Mama pole.
Asante. Ama kweli mzee una roho mbaya wewe.
Mimi leo nina roho mbaya kwako wewe. Ni mara ngapi tushakubembeleza kukupeleka hospitali lakini unasema mimi ninaweza. Uweza. Sasa leo ni siku mahsusi ya kukuchukua na kukupeleka hospitali. Polo, leo ni siku mahsusi ya mama yako kumpeleka hospitali. Maana hizi lawama zinanirudia mimi kama mume.
Hapana, nimeshaambia mimi nipo sawa. Yaani hali yenyewe imenitokea sio muda mrefu. Alafu twende hospitali. Tutaenda ila sio leo. Ngoja kesho nione nitaamkaje mume wangu.
Ah, mama. Mimi nilikuwa naomba tu ungane na mzee. Umeona? Inabidi tuende hospitalini ili ukapate matibabu. Kwa sababu utakaa na hii hali mpaka lini mamangu?
Mwambie wewe amekuwa mbishi sana, haelewi.
Ni sawa mwanangu, nitaenda lakini sio leo. Najisikilizia hospitali nitaenda mwanangu. Lakini sio kwa leo.
Lakini kumbuka hicho unachokikataa. Majirani wote na ndugu wote wanajua mimi ndo siwezi kukuhendo wewe.
Nimeshakwambia hospitali nitaenda ila sio leo. Kwani chenye hujakielewa hapo kipi?
Familia yako ikijua kama mimi wewe sikupeleke hospitali mpaka leo.
Mimi si ndo nimesema siendi. Mimi ndo nimesema siendi leo hospitali.
Ha, baba. Mimi nipo chumbani.
Wewe nenda.
Kuna wakati unaweza tamani ardhi ipasuke japo uingie, ila unashindwa. Umejisumu, umeingia mtungi wa vibwengu wewe.
Ila Tenga, unachokifanya hauko sahihi.
Pole sana. Pole.
Furaha yangu mimi iko wapi ikiwa wewe unateseka? Ama furaha yako wewe iko wapi? Huoni kama unateseka? Nakwambia hivyo kwa sababu moja. Endapo utakwenda hospitali na likajulikana tatizo, tunasolve mapema, unarudi kwenye hali yako, tunafurahia maisha yetu ya ndoa. Lakini leo hii kila ninapofanya, kila ninapokuambia mwenzangu, hutaki kwenda hospitali. Lengo ni univumishe mimi kwa watu kwamba ni mbaya, mume nisiojielewa, ila sitaonekana mbaya kwa akili yako.
Ni sawa Ni sawa, mimi nimekuelewa. Hii hali yenyewe imekuja ni ghafla. Kwa mimi kuipokea imekuwa kazi. Ngoja tuangalie mpaka kesho. Nikiendelea hivi hivi tutaenda hospitali, lakini sio kama hivyo haraka haraka tu. Mimi nipo sawa na nitakuwa sawa.
Sasa wewe endelea na ubishi wako.
Ndoa imezua kizaza, matatizo Imekuwa balaa. Hey, maugomvi kila siku jamani, yeah. Mashemeji kupigana kugombana, hey, yule hamjui huyu, huyu hamjui yule. Heshima kuna, heshima kuna. Kuna watu wanajikuta miungu watu, utamani wakosewe ili wasamehe dhambi. Adabu heshima weka mbele kwenye miji ya watu. Hata wenyeji nao wanaogopa watu hao. Sebusewe kikaragosi. Say no, say no.
Mke wangu,
Ooh, yeah.
adhabu hii itaisha lini? Nipike, nikatafute kipato kwa ajili ya kulisha humu ndani familia. Hivi wewe unionee huruma? Nikushauri kitu kimoja. Kama itawezekana, tutafute msichana wa kazi ili awe anasaidia kupika, sometime kufua, na mimi naenda kutafuta kipato. Lakini nikisema mimi nipike, nikatafute, sijui kama italeta maana. Eti unalionaje wazo langu?
Hivyo mzee, mbona unapenda kuyazua mambo? Mara hospitali, mara binti wa kazi.
Sasa mimi nimefanya makosa kukushauri kwamba kumleta msichana wa kazi. Ile ni huruma yangu tu, kwamba atakapokuwepo nyumbani atakuangalia, atakusaidia, na mimi natafuta. Yamekuwa hayo. Kweli mwaka wa sala sala tu. Na sijui ni nani aliyokupa hilo jina ukaitwa Tenga. Manake tenga hata maji hayakai. Wazazi, tuangalie majina tunawapa watoto wetu. Hivi kweli wewe unanipenda mimi? Kweli mimi unanipenda? Ha. Sasa sikiliza. Kwa siku ya leo sitapika. Tukae tu na njaa.
Vitaishia motoni kwa kuonja.
Tenga. Kilichonifanya nikae jikoni na kupika ni huruma yangu, ila sio kwa maneno yale uliyosema na kukataa kuja mfanyakazi wa ndani kunisaidia.
Hivi mzee Koga, kwa nini wewe hupendi amani? Yaani tukikaa tukitulia unaanzisha lingine. Mimi nimeshakwambia binti wa kazi simtaki, simuhitaji. Kwa nini hunielewi?
Maana yangu ni kwamba nikusaidie wewe. Eh? Nikusaidie wewe, sio kwa niaba yangu. Wala sikuwa na nia mbaya.
Nimekwambia Koga.
Mama.
Koga, nimekuita mara tatu. Huyo binti simtaki. Sitaki mimi binti wa kazi.
Sawa, mimi nimekuelewa. Na kwa vile nakupenda, nitakufuata unapotaka.
Kweli?
Sasa kweli uamini? Nitakupakulia kabisa, nikuwekee kwenye kabati, mlango wa chini ule. Utasogea pale, utachukua maji yako, utakula chakula.
Hasa wakati huo unaenda wapi wakati umesema unaenda?
Mimi natoka mara moja nitarudi.
Nitaishia motoni bwana.
Sinaangalia kama chumvi imekolea.
Kuonja gani kama uko
Visivyoiva hivi mtanilaumu havijaiva.
hapa?
Chumvi ikiwa ndogo mtaniambia chumvi ndogo.
Haya bwana.
Ila furaha yangu rosti hili la maharage kama ungelipika wewe ningekula.
Mimi tu hapo naangalia basi linanitamanisha, ndio maana unashinda unaonja.
Ndoa imezua kizaza, matatizo imekuwa balaa. Maugomvi.
Paul,
Naam baba.
mimi bwana nimekuita hapa kwa ajili ya kulijadili swala la mama yako. Maana tukiliongelea pale yeye hana ule userious juu ya masuala yake. Na sisi ndo wanaume. Chochote kitakachotokea ndani itaonekana sisi ndo wazembe juu yake. Hebu angalia majirani, familia yake, hata familia yetu pia inatuonaje juu ya maradhi yake. Hatumpeleke hospitali wala hatuchukui reaction yoyote.
Unachokiongea mzee wangu mimi mwenyewe nimekifikiria, kwa sababu watu hawajui situation gani tunapitia kule ndani. Umeona? Hawajui kwamba mama amekataa kwenda hospitalini. Mama huyo huyo amekataa kwenda sehemu yoyote kufanyiwa matibabu. Jamii inayotuzunguka inajua tu sisi ndo wazembe, au wewe mzee wangu ndo hutaki kumpeleka mama akatibiwe. Umeona?
Sasa nilichokifikiria mimi, utanisahihisha kama nitakosea.
Hivi anadhani mimi sijui anawaza nini katika kichwa chake. Sasa basi, ngoja niwahi huko huko kijijini. Inabidi nikamstopishe mara moja. Acheze, akiachezea maji, atayanawa, atayaoga na kisha atayanywa. Ila acheze akauchezea moto. Mimi ni moto, ataungua.
Nilimshauri, utanisahihisha kama nitakosea, na ye mwenyewe pia nilimshirikisha. Inatakiwa tumtafute msichana wa kazi, ijapokuwa yeye amekataa kwamba mwenyewe anajiweza, anaweza akapata afadhali ndani ya siku mbili siku tatu, lakini mimi naona kila siku zinavyokwenda hali inazidi kuwa mbaya. Atakapokuja yule msichana wa kazi, na imani sisi tutakuwa na fursa ya kuyafanya yale yetu kuliko kutumia muda mwingi kwa ajili ya kumwangalia yeye tu.
Mzee wangu, hilo ni wazo zuri sana, kwa sababu mwenyewe nilifikiria nikasema nikushirikishe, kwa sababu unajua mimi mwenyewe nataka nitoe ofisi yangu hapa nipeleke pale Mwembeni niwe nafanyia hapo, kwa sababu zile movement za wateja kuja huku kulingana na hali ya mama inakuwa haipendezi. Kwa kama atakuja mdada wa kazi itakuwa ni jambo zuri sana tena sana, kwa sababu atakuwa anamsaidia pale ndani, hata wewe utapata muda wa kwenda kutafuta chochote kitu.
Basi hilo mimi ndo nimelifikiria na nikasema nitalifikisha kwako kama lilivyo, na kusudio langu hili jambo sio la kuchukua muda mrefu ndo kulichukulia maamuzi.
Ndio.
Ehe, tutaongozana wakati unaenda hivi. Ina maana mimi ninaondoka moja kwa moja vijijini kwa ajili ya kwenda kutafuta msichana wa kazi.
Okay. Kwani uliongea na mjomba Mkulanga?
Yeye sijaongea naye, ila kuna kipindi fulani nilipata taarifa kwamba kule watu wanapatikana patikana.
Basi tusipoteze muda mzee wangu, twende.
Karibu. Karibu.
Asante zapa.
Nzuri tu, shikamoo.
Mnaendeleaje?
Hatujambo. Karibu.
Asante.
Za utokako.
Huko nitokako mwenzangu kwema.
Karibu.
Sijui nini.
Sisi tunamshukuru Mungu hatujambo.
Sasa mdogo wangu, hivyo ikatokea mtu akasema anataka akupe kazi labda huko mjini, unaweza kukubali?
Kwanza ninavyo hamu nayo. Mimi nimechoka kiukweli kukaa huko kijijini.
Yaani mimi ningekuwa ndo wewe hata nisingeweza kukubali. Kwa sababu huko mjini saizi yanatokea mambo ya ajabu. Wanachukuliwa mabinti wadogo, vijana wadogo wanaenda kufanyiwa ukatili huko. Hata amani hakuna, na ndio maana nimekuuliza. Nasema tu ninapo katika pita pita hivi ninapokukuta mwenyewe upo busy na hivi vitu, nikadhani nipige stori mbili tatu na wewe. Mimi hata sikushauri kwenda mwenzangu. Mjini hapafai.
Lakini dada, mimi kule naenda kufanya kazi za ndani. Na wafanyakazi wa ndani sio wanakaa ndani tu, hawatoki nje.
Yaani unafanyiwa ukatili humo humo ndani. Na ndio maana nakwambia mimi ningekuwa ni wewe wala nisingethubutu. Yaani hapa ninapokuambia nilipotoka huko mdogo wangu mimi kashafanyiwa ukatili. Kwani mimi ningekuwa ni wewe ni kwa kweli nisingeweza. Nisingeweza hata kidogo. Yaani ni heri ukaendelea kupambana na maisha ya huko.
Sawa dada, basi kama ni haki ya Mungu tena.
Kwa hiyo ulikuwa una ndoto za kwenda mjini kabisa. Hizo ndoto zifutilie mbali. Mjini hapasomeki.
Kwa binadamu ndio tumegeuka tumekuwa wanyama kiasi hicho.
Tena sio wanyama tu kidogo, wanyama haswa. Maskini ya Mungu, kibinti cha watu ulivyokiremba hivyo ukapoteze maisha ukiwa na umri mdogo. Au kafanyiwe mambo maovu. Baki tu hapa kijijini, tulia. Na kila kitu kitakuwa sawa ukiwa huko.
Haya.
Haya mwaya, usijisikie vibaya lakini.
Hamna shida, hata sijajisikia vibaya.
Haya, mimi ngoja nikuache niendelee na safari.
Haya basi, karibu tena.
Maana natokea kijiji cha pili hapo.
Haya dada.
Haya.
Haya, karibu tena.
Kwa hiyo mwanangu unaishi hapa mwanangu? Kuna watu wanaishi. Kwa hiyo ndugu yangu hapa unaota sasa, yani una kichuzi kichwani, umelala, una kitu unakipata usiku. Unaota vitu, unaota utaji.
Sema mwanangu una vituko sana.
Na vituko. Vitu hivi, ona vitu hivi. Ndio wanangu, sisi tunaisha ila kuna watu wanaishi. Mwanangu unaishi. Kwa mwanangu hapo mwanangu kwa unasemaga mwanangu mimi zangu nyumbani, nenda zangu kulala life. Kumbe mwanangu ndo unakujaga humu manake.
Alafu kitu kingine nakwambiaga nipo nyumbani kwa ofisini, ofisi yangu ndo hii hapo kaka.
Ona vitu hivi mwanangu, yani unatulia, una drive kama hivi. Mwanangu nikupe support mwanangu. Sema nini? Wazee nao na support. Si wengine hatusapotiwi. Naona tunakula makodi kama hivi man. Yaani makodi kama haya man. Shida nyinyi sasa angalia. Mnakula vitu kama hivyo hapo hivyo. Lakini sisi tuangalie makodi kama haya. Muona vitu? Mwanangu sasa umeshaini babu.
Sema hapa ni sebuleni tu. Cha kufanya twende chumbani basi.
Unasema?